Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Zumari, sina shaka uko tayari kuweza kutufuatilia katika kipindi hiki cha Zumari. Hakika mara baada ya kusikia kiashirio hicho kinaonyesha kwamba ni ule wakati wa kumakinika na wazee wetu ambao waliweza kuyafanya makubwa na kubaki katika historia muhimu kabisa ya nchi yetu. Katika siku hii ya leo tumebahatika kuweza kumtembelea mama yetu Sophia Simba, ambapo nafasi yake ya mwisho katika uongozi wa serikali alikuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, pamoja na kuhudumu katika nafasi nyingine kadha wa kadhaa. Inakumbukwa nafasi muhimu kabisa ya UWT ambapo aliweza kuwaongoza kina mama kwa ujasiri mkubwa kabisa na kuwafikisha sehemu ambayo inatajwa na kukumbukwa. Ni Mama Sophia Simba, niko nyumbani kwake katika siku hii ya leo. Nikualika, naitwa Jaafar Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Tanzania twaitakia heri. Mwalimu Nyerere.
Naam, ni faraja kubwa sana Mama Sophia Simba kuweza kukutana nawe leo. Mimi nina furaha sana sambamba na mtazamaji wetu. Niseme, unajisikiaje kwa ugeni huu kutoka Azam TV?
Kwanza niwashukuru, nimefurahi sana kupata ugeni kutoka kwenu. Mimi mtazamaji mzuri sana wa Azam TV. Nashukuru kwamba mmenikumbuka, na ni moja naamini inatimiza wajibu wangu kwenye jamii kuongea na nyinyi. Nikiongea na nyinyi maanake naongea na jamii, watakumbuka mawili matatu ambayo nimeyafanya na watajifunza pengine kutokana na interview hii.
Mimi nianzie hapa hapa. Umesema wewe ni mtazamaji mzuri wa Azam TV. Haya, ni vipindi gani hasa unavyovitazama mama? Kipindi gani kwako wewe unasema huwa natazama vipindi hivi na hivi na vile? Ndio.
Napenda sana kutizama vipindi vyao vya sports na vipindi vya tamthilia pia natizama. Nampenda sana, huwa natizama kila siku Etugu. Na news, Morning Trumpet naitizama sana. Lazima kila siku asubuhi niangalie. Kwa hiyo nawapongeza kweli, mnafanya kazi nzuri sana Azam.
Asante sana. Kwa niaba ya wenzangu sina budi kusema asante sana. Kweli unatufuatilia na mtazamaji wa Azam TV. Safari ya Zumari ianzie hapa. Mama Sophia Simba ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia vile vile alipata kuhudumu kama mbunge viti maalum, hali kadhalika alipata kuhudumu kama waziri.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari angependa kujua huyu Mama Sophia Simba ni nani? Tuanzie hapa.
Mimi kama Sophia Simba nimepata elimu yangu ya msingi ya primary siku zetu tunaita, nikiwa Morogoro na sekondari Morogoro, Forest Hill Secondary School. In fact primary ilikuwa Kilakala.
Primary shule gani? Aha.
Secondary school ilikuwa Forest Hill Secondary School. Nakumbuka sisi ndio tulikuwa wa mwanzo waanzilishi, na marehemu Karume alikuja kuweka jiwe la msingi, na mimi ndio nilimvalisha taji la jiwe la msingi kwa wakati huo, Forest Hill maarufu Morogoro.
Ndio. Shule ya Forest Hill leo.
Lakini baadaye nilienda, sikumalizia sekondari pale, nilimalizia sekondari Kibosho Secondary School, Moshi. Basi nimalizia form 4, sikupata nafasi ya kuchaguliwa kwenda, siku zile kulikuwa kuna kuchaguliwa, sio kupasi, ya kwenda form 5. Nilichaguliwa niende ualimu, babangu nikamwambia mimi sipendi kwenda huko, nikaingia nikafanya, nikapelekwa, nikaingia secretarial course, nikasomea usekretari chini ya NB, National Bank of Commerce. Walikuwa na college yao ya secretarial wing, ilianzia pale IFM. Nilisoma pale na nilifanya kazi NDC. Nilifanya kazi NDC pale kwa kipindi kirefu mpaka mwaka 70 na 2007. Nilianzia pale kama secretary mpaka nikawa administrative assistant. Nikatoka pale nikaingia kazi, nikafanya kazi UNDP kwa muda mfupi sana, alafu nikafanya kazi na Waswedish ambao wao ndo nilifanya kazi nao kwa muda mrefu sana. Lakini wakati huo nikifanya kazi nilikuwa nikijisomesha. Niliona kwamba elimu niliyokuwa nayo hainitoshi. Kwa hiyo katika kipindi hiko nilianza nikachukua certificate in law. Kwanza nilijifunza Portuguese language, nikajifunza French. Kwa hiyo zote hizo nababaisha babaisha.
So unazungumza kabisa.
Problem ya hizi languages lazima ukae na watu uwe unaitumia.
Ndio.
Lakini nikiangalia kuisoma naelewa. Kwa hiyo nilikuwa nikajifunza hizo languages nikaona hazina maana. Baadaye nikaingia certificate in law. Nikafanya certificate in law University of Dar es Salaam. Siku hizo certificate in law tulikuwa tunafanyia hapa Lumumba, kulikuwa na kitengo na unakumbuka university sasa ilianzia Lumumba.
Lumumba, ndio.
Kwa hiyo pale walikuwa bado wana kisehemu chao kwa kozi ndogo ndogo. Baadaye Mungu alinijalia nikapata nafasi nikaingia University of Dar es Salaam kuchukua degree ya sheria. Kwa hiyo nikasoma pale degree ya sheria. Nikiwa nasoma kwanza, nikiwa na maybe niseme sasa siasa imeanzia wapi?
Mimi nikuombe kidogo kabla ya kuja kwenye hapo ndo umemaliza.
Kwa hiyo pale nimemalizia pale
Okay.
nimalizia education.
Twende kwenye education kwanza.
Kwenye education nimefanya pale nikapata degree ya sheria. Nilifanya vizuri, nilipata with honors. Na baadaye ni baada ya kupata degree ya sheria, katika kusoma soma constitutional law na nini na nini, tulikuwa na mwalimu mmoja machachari sana Mwakiembe pale. Mimi nilihamasika sana kuingia politics. Ukweli politics mimi nilihamasika zaidi niingie, hebu niombe nitafute nafasi nyingine. Ndio nimeanza udiwani mimi wa viti maalum, nikafanya udiwani wa kata, halafu ndio ubunge. Kwa hiyo elimu yangu haikuishia hapo.
Mama ndio.
Nikiwa tayari nishakuwa mbunge, nilipopata ubunge tu nilipata nafasi ya kwenda kusoma Zimbabwe, postgraduate diploma on women's law, Zimbabwe University.
Zimbabwe hiyo. Ndio.
Nilisoma pale huku na huku mbunge, speaker sita aliniruhusu. Kwa nilikuwa nakaa kule miezi 6 narudi, ikawa inaenda tu vizuri. Kwa hiyo baada ya ile ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu nikamaliza postgraduate diploma on women's law. Nikiwa mbunge tena nikaingia tena nikachukua masters degree on community economic development. Ni program ya New Hampshire University ya USA ambayo wameifanya pamoja na Open University.
Okay, ulienda huko New Hampshire?
No, tumeifanyia hapa hapa. Yeah. Kwa hiyo nina masters ya community economic development na nina degree ya sheria
Hongera sana. Hongera sana.
na nina postgraduate diploma on women's law.
Oh, hongera sana kwa kweli. Sina shaka unaposikia Sophia Simba sasa unamjua ni nani kitaaluma, kwa sababu amepita kwenye milango migumu ya elimu, lakini ndio maana hata akisimama walikuwa wakisema mwanamke wa nguvu, si hivi hivi tu, bali alikaa darasani na akaweza kusoma pia. Hongera sana katika hili Mama Sophia Simba.
Asante.
Tumefahamu historia yako katika elimu, lakini mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari angependa kujua pia vile vile una familia?
Ndio, na familia na familia ya watoto watatu sasa hivi. Nilikuwa na watoto 4, mmoja alifariki. Kwa hiyo sasa hivi nina watoto wa kiume wote, watoto wangu wa kiume watatu na nina wajukuu 4.
Pole sana, pole sana.
Hongera sana. Kwa hiyo wajukuu wanakuja wanacheza hapa wanabembea hapa.
Unaona mabembea.
Hongera sana
Ndio.
katika hili. Kwenye mazungumzo yetu uliweza kumtaja Mwakyembe, moja kati ya walimu zako. Mwakyembe baba mtoto, au sio huyu ambaye tuna
Huyu mimi nilienda postgraduate, nilienda mature entrant kwenye university. Kwa hiyo alinifundisha.
ala, kumbe umepita mikononi mwa Mwakyembe pia.
Nimepita kwa Mwakyembe na wengine wengi mpaka jaji mkuu alikuwa mwalimu wangu. Nani huyu? Waziri wa sheria alikuwa mwalimu wangu. Wengi.
Safi sana.
Nimeingia nikiwa mtu mzima, nimetoka kazini nikaenda kusoma.
Tunamuona Sophia Simba ni mwana taaluma tena aliyebobea, japokuwa baadhi ya fani zingine alikuwa akizifanya ndani ya siasa. Tutanabaishe hapa, uliwezaje kuingia kwenye siasa hali ya kuwa tunaona historia yako, ulikuwa ukipambana kusoma ili kuweza kupata taaluma zaidi, baadaye ukaangukia kwenye siasa?
Mimi siasa nimeianza pengine toka nikiwa shule. Nilikuwa kila kinachotokea shule na mimi kimbelembele nimo. Sijui TSPCA nimo, Girl Guides nimo. Nilikuwa napenda sana kushirikiana na wenzangu. Na sisi tukiwa wadogo ndio tulikuwa mara Nyerere amekuja, sisi ndio tunaimba, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunaona kama kwa watoto it's furaha fulani hivi. Wanapita pengine wakubwa, nilikuwa tunaishi Ilala hapo.
Ndio.
Mnatoka nyumbani mnaenda kuwapungia wakubwa namna hii. Sa ile ni sehemu mojawapo ya siasa.
Na walimu wakakuona au kulipokuwa kila kala unasema, wakasema wewe skafu utamvisha mzee Karume.
Nilipokuwa Forest Hill wakasema wewe ndio utamvalisha.
Forest Hill utamvalisha. Kwa hivyo unachokizungumza ni sawa sawa kabisa, ulikuwa ukipenda mambo ya siasa.
Ndio nilikuwa napenda. Ndio.
Ndio.
Na hata nilipoanza kazi NDC nikaanza pale walipoanza kuchagua manake zamani tulikuwa na vyama, matawi ya vyama ofisini. Kwa hiyo tulikuwa na CCM pale ofisini. Mimi nimeanza CCM, sikuanza tano. Huko wakati wa tano nilikuwa bado sijakuwa na kadi hasa, tulikuwa tunatumika tu kama watoto. Kwa hiyo CCM ilivyoanza nikiwa NDC nikagombea nafasi ya kuwa katibu wa UWT pale NDC. In fact sio kama nimegombea, niliambiwa wewe uwe, unajua wanatizama nani anaweza kufanya kitu gani.
Ndio.
Hizo enzi za zamani kwa kweli kugombea sio wewe mwenyewe unataka, lakini wanakutizama wenzio wanasema huyu anafaa. Wakaona mimi ukatibu nafaa ili niwe natumwa tumwa. Na mwenyekiti wetu wakati huo alikuwa Mama Anna Mkapa wa UWT tawi la NDC.
Mama Anna Mkapa.
Kwa hiyo yule ndio alikuwa akituma tuma, fanya hivi, fanya hivi, tufanyeni hivi. Tumefanya vitu vingi sana wakati akiwa Mama Mkapa mwenyekiti wetu. Tumekuwa tukifanya fundraising, tunafanya fashion show, tunatengeneza arts mbalimbali za kuuza.
Ndio.
Na mama yule alikuwa akituhamasisha, tunatoka. Wakati huo mume wake anafanya kazi nadhani Daily News or something like that. Kwa hiyo tukawa tunatoa misaada yetu tunaipeleka kwa wale wenye mahitaji wakati huo. Lakini pia wakati ule kulikuwa na mwenyekiti wa UWT alikuwa Mama Sofia Kawawa.
Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa UWT kipindi hicho, Mama Sofia Kawawa.
Alikuwa mwenyekiti wa UWT, alikuwa akituhamasisha sana matawi ya maofisini, alikuwa anayalea hasa. Kwa hiyo kila kikitokea cha mama Kawawa na jambo, tunatafutiwa na sisi ruksa ya kwenda. Kwa hiyo tunamsikiliza. Basi Lakini hasa nimeanzia pale. Baadaye nikiwa pale ndio tukaja kwenye vyama vingi. Baadaye ikasema hamna tena siasa maofisini.
Maofisini.
Ilivyotoka siasa maofisini, mimi na wakati huo nakaa Upanga. Mimi nikaenda kuomba UWT tena kata ya Upanga. Nikawa mwenyekiti wa UWT kata ya Upanga. Huku nafanya kazi, huku nafanya kazi, sio kama nimekaa, hapana, niko ofisini nafanya kazi zangu na hivi vitu nafanya.
Safari ndefu hiyo. Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti wa UWT kata ya Upanga. Nikiwa pale mwenyekiti wa UWT kata ya Upanga, ndio nikahamasika, kukatokea nafasi, ndio akaanza viti maalum. Viti maalum hivi vya ubunge vilianza kwanza udiwani. Ule mwaka tulianza uchaguzi wa udiwani, alafu ndio ukaja wa ubunge. Kwa hiyo mimi nikaingia viti maalum.
Ndio.
Na nilipataje vile viti? Kwa sababu walikuwa wameshajipanga kwenye wilaya viongozi fulani fulani hivi wapate vile viti.
Hivyo viti maalum
Hivyo viti maalum, wajumbe wa baraza, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu.
wa baraza.
Wakati huo tulikuwa na kiongozi wetu Mama Kunambi, alikuwa nadhani mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wetu something like that. Kwa hiyo nilipata bahati, kulikuwa na mwenzangu, rafiki yangu marehemu sasa hivi, anaitwa Mushkondo. Yeye aliniambia huwezi ukapata hii nafasi ya viti maalum udiwani. Kwa nini? Ananiambia tushajipanga sisi wenyewe, sisi ambao siku zote tunafanya hizi, lakini wewe kwa sababu kila jambo letu Ilala tukitaka unatusaidia, mimi nitaacha ile nafasi yangu, nitaambia wakupe wewe. And she did that.
Alifanya hivyo.
Wenzi wetu wanamshangaa kwenye kikao, wewe imekuwaje unaacha udiwani unampa mtu? Kasema mwacheni achukue yeye, nitamkumbuka mpaka mwisho wangu, kwa sababu nilivyoingia udiwani sasa hamasa ya kutaka vikubwa zaidi ikawa inakuja sasa. Kwa hiyo katika successes zangu mimi siwezi nikaongea bila kumtaja Mushkondo Kinyogoli, marehemu sasa hivi. Anyway, baadaye naye akaja akapata udiwani, lakini kwa wakati ule, kwa mwaka ule, ni yeye ndo aliniweka kwenye nafasi ambayo ingepata yeye. Kwa hiyo nikawa pale kama diwani, ikatoka nafasi sasa tumekuja mwaka wa kugombea ubunge. Nikasema nagombea hivi hivi, kila mtu ananicheka, marafiki zangu nikiwaambia mimi diwani, we diwani vipi kazini je? Naambia sasa kazini siku hizi wanafanya kazi na wazungu. Wao mradi wafanyie kazi zao.
Kazi zao tu hawajali.
Sasa kazini inakuwaje? Sasa kazini vipi? Kazini wao wamekubali. Wa Swedish unajua hawana longolongo nyingi. Kwa hiyo wengine wanafanya kazi na Waswedish huku udiwani unaenda,
Mradi kazi yao iende.
mradi kazi yao iende.
Sawa sawa.
Kwa hiyo natoka ofisini namwambia bosi, bosi leo na mkutano. Akamwambia nenda, kwa sababu kazi zako unafanya. Kwa hiyo nikawa diwani, ukaja ubunge, nikagombea ubunge. Ndio the first time tunaanza viti maalum hivi vya sasa hivi.
Viti maalum.
Huko nyuma kulikuwa na different type, hivi vya sasa hivi vile ambavyo proportionate to the seats ambazo chama kimepata. Kwa hiyo ndio nikapata ubunge wa kwanza kabisa
Wa viti
1990
95 hiyo 1995.
ndio
Hongera, hongera sana. Ni dumu katika uongozi wako ndani ya UWT kwa sababu kwa mujibu wa historia tunaona hapo umekuwa kiongozi UWT tangu kwenye ngazi
ya tawi.
ya tawi. Si kawaida ikawa utatoka tu na kwenda, isipokuwa lazima kuna mtu alikuwa anakuhamasisha aidha moja kwa moja au kwa kumuona unasema dah, mama fulani natamani kuwa kama yeye. Nani alikuwa kiigizo chako kwa upande wa kina mama, lakini hata kwa upande wa kina baba, kwamba ukimtazama unasema hapana, siku moja na mimi nitafika pale walipokuwa?
Katika pilika pilika zangu zote
Au siasa tuseme ilikuwa kwenye damu?
siasa mimi ilikuwa kwenye damu. Nilikuwa Mpaka mtu mmoja mwanaume tena akaniambia, "You are an opportunist." Sasa now it is too much, kwa sababu mimi nilivyoingia ubunge nikaona hao wanaotuchagua wabunge, wajumbe wa baraza, why not na mimi niwe mjumbe wa baraza ili niwe nawachagua. The next thing nikawa mjumbe wa baraza. Unajua mjumbe wa baraza ni kama NEC ya. Kwa hiyo nilikuwa naenda na speed, lakini hata hivyo nilikuwa na watu ambao kwa kweli walikuwa na ni inspire. Kwa mfano Mama Anna Abdalla alikuwa akisimama akiongea, unatamani uendelee kumsikiliza. Alikuwa na command ile respect wanawake, kila anachosema tunalipuka. Then hiyo hiyo ilikuwa inanitia hamasa na mimi Mama Anna Abdalla.
Ndio. Mama Anna Abdalla huyo wa kwanza. Ndio.
Na nilipoenda bungeni nilivutiwa sana na marehemu Hulda Kibacha alivyokuwa anapanga zile nondo zake wakati akichangia, na mwingine ambaye alini inspire sana alikuwa Mama Makinda na Mama Zakia Meghji. Hawa kwa kweli nilikuwa na waheshimu, niliwapenda sana, na siku zote nilikuwa nasema siku moja na mimi nitakuwa kama wao.
Okay.
In a way, unajua mtu ukitaka nini unajitahidi kusogea sogea kwake. Hata siku nilipotaka kugombea wenyekiti wa UWT Taifa, nilienda kwa mama kwanza kumuuliza, mama unasemaje?
Ulienda kwake.
Ah, mimi sigombei. Umeona?
Ulimuuliza?
Gombea.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Gombea, unaona? Na unaenda unauliza, unamwambia Dadana Makinda, mimi nataka kugombea.
Ndio.
Kwa nini usigombee kama nafasi ipo? Unapata ile, sio kama naenda kichwa kichwa.
Hamasa.
Hata nilivyoomba baraza nilianza kuuliza uliza. Wenzetu siku hizi anaweza akaenda akakata kadi ya CCM, akaenda akachukua fomu, lakini mwanasiasa mzuri lazima uangalie strengths zako ziko wapi, unajifunza kutoka kwa wao.
Ziko wapi?
Mwingine anakuambia unataka kugombea hiyo, lakini unaweza hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ndio nilivyo excel kwenye siasa.
Okay, kwa hiyo kuna kina Mama Anna Abdallah, kuna kina Zakia Meghji, kina Anna Makinda.
Meji, Anna Makinda, marehemu Hulda Kibacha, kwa kweli walikuwa
Okay. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mama Sophia Simba huyo, na amewataja watu hapo. Wengine wametangulia mbele ya haki, Mungu awarehemu, lakini wengine bado wako hai. Kina Mama Abdallah, mtazamaji mkubwa bila shaka wa kipindi hiki naye tuna kuahidi iko siku tutakuja kukuletea kina Mama Makinda.
Mama Makinda, yes.
Sina shaka baada ya kipindi hiki
Na hana Mama Makinda ni mtu ambaye hana choyo, anaweza taka kuvuta akakwambia unavyoenda sio sahihi, nenda hivi.
okay. Naam.
Yeah.
Asante, nikung'ate sikio sasa. Sisi tumempata Sophia Simba kupitia Mama Zakia Meghji. Kwa hiyo kumbe kweli kujisogeza sogeza huku kunafanikisha mambo mengi.
Sana sana.
Kwa hiyo kujisogeza ukwanza wewe.
Na yeye alijua ananifahamu vizuri. Yeah.
Na tunaona wanawake wengi hivi sasa wakijitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi, na kweli Mungu amekuwa akiwasimamia na kuwa viongozi. Waweza kutuambia kwamba kutokeza kina mama hawa wengi katika nafasi za uongozi zama hizi ni miongoni mwa mikakati yenu ndani ya UWT enzi hizo?
Haswa. Na hii mikakati sikuianza mimi nimeikuta. Hii mikakati imeanzwa na kina mama tokea Mama Bititi Mohamed. Tunaenda nyuma kabisa. Vitu hivi vimeanzishwa na kina mama Bititi Mohamed, kina Sofia, kina mama wengi wengi sana ambao wamepita yale mabaraza ya nyuma. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunarithi pale walipoanza, tunaboresha zaidi, kwa sababu haya mambo ni yanaenda, tuseme ni mchakato. Huu ni mchakato ambao umeanza tokea tunapata uhuru, kwa sababu hata tulikuwa tukikaa tunaambia hivi, Mama Bititi alifanya hivi, alifanya hivi, tunajisikia vizuri sana kwamba Bititi ameonyesha, sio peke yake, Alikuwa Bititi, kina mama Mwamvua Mrisho, wengi sana kina mama hapa mjini, Mama Nyerere, ukienda Morogoro kuna kina mama Swedi, Tabora. Wao kina mama wa mijini walifanya hiyo kazi vizuri sana. Mimi kwa kweli wa vijijini kwa sababu ilikuwa kidogo sielewi, lakini wa mijini ukienda kina Lucy Lameck, kina nani wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa hiyo hatutaki tuchukue credit sisi. Credit hii ni mchakato ulioanzia toka kule kwa kina wakati wa kugombea uhuru. Ukweli wa mambo, wakati wa uhuru kina mama walifanya kazi kubwa sana. Kwa mwanamke akivaa baibui anapita chini chini, ilikuwa rahisi zaidi kuliko wanaume. Mwanaume sehemu nyingine anaweza kuogopa, lakini kina mama walikuwa hawaogopi. Na mpaka hapa tulipofikia, kwa kweli tunawakumbuka, na mchakato bado unaendelea. Umetufikisha mahali pazuri, lakini bado unaendelea. Nadhani tutapata kina mama wengi zaidi kwenye majimbo siku moja.
Tunategemea hivyo, wala hatuna shaka. Tuibie siri kidogo, kipindi chenu hiko sasa UWT, katika hili la wanawake ni mikakati gani mlikuwa mnanongonezana kwamba hapana wewe pale, wewe pale, ya aina gani ilikuwa hiyo?
Kwanza ujue mikakati yote ambayo UWT ilikuwa inafanya lazima ipate baraka ya CCM. Kwa mfano hii ya mwanzo hii ya kukubalika viti, kwa sababu walikuwa mwanzo inaenda pole pole, sijui kina mama wanachaguliwa na wabunge, likishakuwepo bunge alafu ndio wanachagua kina mama, wabunge wanachagua wale kina mama.
Kina mama. Ndio.
Hiyo ilionekana haifai. Kwa hiyo kina mama kabla yangu mimi sasa, hao ndio kina mama Meti, kina Hulda Kibacha, kina wengi tu, ni vibaya siwezi wengine kuwataja.
Ndio.
Wao pamoja na kina mama wa Zanzibar, kina Asha Simba Makwega, kina Teresia Oban na wengine wengine, mama Salama kule. Wao walitengeneza mkakati wao wa kusema hatutaki viti hivi wanaume wakae waanze kutuchagua. Sisi tunataka tuchaguane wenyewe. Hivi viti hivyo walivyosema 15%,
Ndio.
jinsi vilivyopatikana wenyewe wanahadithia. Kuna siku waliamka alfajiri, kina mama walikusanyika wakaenda zao Ikulu. Sasa wewe fikiria, wewe rais unaambiwa kina mama, kuna kundi la kina mama hapo wanakusubiri, utafanya nini?
Kina mama alfajiri wako nje
Kwa hiyo walienda ndio wakazungumza, ndio vikapatikana hizi wakati ule 15% ya wabunge wote wawe kina mama. Kuna kina mama walipambana kupatikana hivi viti maalum vya sasa hivi, na wengi wa wale kina mama maskini ya Mungu walipata wabunge, maybe wengine walipata, wengine hawakupata, lakini walikuwa na amani kwamba tumefikia mahali fulani.
kwa wana,
Wale kina mama sio hao waliopata ubunge, tulipata tukaja tukapata akina sisi, lakini kuna ule upendo wa kina mama kupendana wao, ile pride, furaha kwamba ndio tuna wanawake bungeni, kwa wao iliyotosha. Mpaka leo wengi wako hai, sio kwenda kujiombea wao wenyewe, hapana, wameenda kuombea wanawake, na ndio hawa wanawake.
kwamba sio sisi kina mama tuko bungeni. Okay.
Na baada ya kupata hiyo 15 sisi tukasema havitutoshi. Tulivyoingia tu tuko mle tukakazana, vikaongezwa. Sasa hivi sijui imefikia asilimia ngapi sikumbuki, lakini imepita kwenye 20 huko juu. I think we are tuko kwenye asilimia 30 sasa. Yeah, lakini ilianzia 15.
Hongera sana. Haya, tuje hapa kwenye UWT, mwenyekiti taifa. Umepambana kutoka kwenye kata huku ukaja, lakini sasa tunamuona Sophia Simba mwenyekiti UWT taifa. Ilikuwa ndoto yako?
Kwa kweli haijawahi kuwa ndoto yangu, lakini unapoona nafasi imetokea, mimi niliona kama Mama Anna atakuwa mwenyekiti siku zote, lakini Mama Anna alivyosema mimi sigombei, nikatizama kwa nini mimi, yani kwa nini sigombee? Na haikuwa lazima nipate mimi, lakini naweka jina langu nigombee. Nikagombea, Tuligombea wengi, sitaki kuwataja wengine, wanaweza wasifurahi, lakini ilikuwa mapambano makali sana, kwa sababu unapigiwa kura na wanawake kutoka kila wilaya, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu, wote wanakusanyika kwenye mahali pamoja wakupigie kura, na huna nafasi ya wewe kutembea kote huko waombe kura. Na siku zile tulikuwa hizi simu za mkono zilikuwa ndo kama hivyo, kwa hiyo ndio zilikuwa kama zinaanzaanza, sio kila mtu anayo.
Zilikuwa hakuna. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nikafanikiwa. Nifanikiwa.
Ndio.
Niseme tu nilikuwa na bahati kwamba nilikuwa na mahusiano mazuri sana na Zanzibar. Zanzibar walinibeba sana.
Kivipi?
Zanzibar wana block vote.
Ambayo ndio ni
Yani huku mwenyekiti, katibu na mjumbe mmoja kutoka kila wilaya. Kule mwenyekiti, katibu na wajumbe 4. Kwa hiyo wana kura zao nyingi tu. Kwa hiyo ukihangaika, ukijitahidi, ukipata block vote ya kule na nikaibana vizuri, kule ndo nilienda. Huku sikusafiri, nilienda kule nikalala siku 2 nikiwaomba kura. Unaenda, umekuja, kama umekuja takupa kura. Au umekuja, unajua basi ile kwamba umeenda kuwaomba, umewaheshimu, ndio wakanipa kura. Na nikapata za mikoani mingine zikanisaidia, nikapata kura nzuri.
Okay. Hongera sana. Sina shaka yote hiyo ilikuwa ni mipango na mbinu za kufundishwa na kudumu nayo.
Mipango na mipango hii mingi, huyu marehemu anaitwa Moshkondo Kinyogoli alinisaidia sana. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Amin, amin, amin.
Yeah, amenisaidia sana. Kila nilipoenda nilikuwa naye. Nilikuwa na timu yangu, kuna Moshkondo, kuna Zena Mgaya ambaye yupo, kuna Mwajuma Kimwaga ambaye pia yeye na pia marehemu. Hiyo ndio ilikuwa timu yangu ya kuzunguka nayo.
Timu yako.
Wenzangu walikuwa wamejichimbia zaidi. Wao walikuwa hawafanyi kazi nyingine isipokuwa siasa. Mimi nilikuwa niko kazini na huku.
Okay.
Lakini nilipogombea wenyekiti wa UWT tayari nilikuwa bungeni. Kwa hiyo bungeni nilikuwa na nafasi pia ya kupata kura za mikoani kwa kutumia wale wabunge.
Ulikuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, waziri wa nchi, ofisi ya rais, utawala bora. Lakini hii ya UWT mwenyekiti taifa ndio ilionekana kubwa zaidi. Kwa nini? Labda tujue hapa. Kwa nini akitajwa Sophia Simba inatajwa UWT leo, hazitajwi hizi nafasi za uwaziri?
Nilifanya kazi, nilikuwa karibu sana na kina mama wa UWT. Mimi nilisafiri, nilienda wilaya zote katika nchi hii.
Ndio.
Kuna sehemu nyingine nilikuwa nikienda, wanasema hey, mwenyekiti wa UWT wa taifa, kweli wa taifa anakuja huku, sisi hatujawahi kufikiwa na mwenyekiti wa UWT. Sio kama waliopita hawakutaka kufanya hivyo, lakini mimi nilitumia nafasi yangu kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake wako humo, watoto wako humo. Naenda zangu katika safari zangu, kwa mfano nasema naenda zangu Kigoma. Kigoma nitafanya kazi yangu ya uwaziri, lakini nitahakikisha napiga wilaya zote, naona kina mama wangu pia. Kwa hiyo niliweza kukutana na makundi makubwa sana ya kina mama.
Aha.
Nimesikitika sana kwamba sasa hivi mwenyekiti wa UWT anaambiwa asiwe mbunge. Si understand. Kwa sababu mwenyekiti wa UWT alipewa nafasi ya ubunge makusudi ili awe na uwezo wa kuwafikia kina mama. Pesa zile ambazo pengine analipwa za posho za nini za nini zinamfacilitate huyu mwenyekiti wa UWT kwenda kwenye wilaya zote. Na kweli nilitumia resources zilizokuwa napata bungeni kuifanyia kazi UWT kwa karibu kabisa.
Ndio. Ala. Hongera, hongera sana kutokana na hili.
Na naamini mpaka sasa hivi wananikumbuka.
Kweli kabisa.
Kwa mara ya kwanza UWT niliweza kuwapelekea magari kila wilaya ya UWT ilipata gari
Kwa nguvu zako,
kwa nguvu zangu mimi na kamati yangu ya utekelezaji.
kamati yako.
Sitaki kuchukua credit peke yangu kwa sababu nilikuwa na kamati ya utekelezaji na baraza kuu ambao ndio tutapanga mipango. Watu wangu waliniuliza wale kina mama, sasa tumepata magari, madreva, nikamwambia kila mwanamke, kila katibu wa UWT nataka ajifunze kuendesha gari.
Ndio.
As a result, leo nakuta makatibu wa UWT nimewa empower, wana drive wa Kigoma, sijui wa Katavi, wana virafo vyao, wengine waliotaka Noah, wengine RAV4, aina mbili ya magari wako wana drive.
Wana drive. Sawa, Mama Sophia Simba, kwa nguvu sasa mlizokuwa nazo wanawake hivi sasa, unafikiri bado kuna haja ya kuwa na wabunge wa viti maalum bungeni?
Hilo swali gumu. Huko nyuma baraza kuu la UWT lilifikia mahali lilisema tutafikia mahali viti maalum vitaisha. Kwa hiyo tufanyeje? Kila mwanamke atakayeingia ubunge wa viti maalum baada ya miaka 10 aende jimboni. Baraza kuu lilisema, na tuliweka kabisa kwenye kanuni zetu.
Ulisema hivyo.
Lakini kwa bahati mbaya, na mwaka ule mimi nilifikisha miaka 10 nilitoka kwenye viti maalum nikaingia jimbo la Ilala nikashindana na Zungu, akanipiga nikashindwa. Umenielewa eh?
Nimefurahi hiyo lugha ya kanipiga, ndio lugha ya kisiasa.
Akanipiga nikashindwa.
Ndio.
Umeona?
Ehe.
Lakini nimejaribu after 10 years ya viti maalum nikawaambia jamani, mimi sasa ndio nikawapa nafasi watu wengine wakapata, akina Janet Masaburi, akina nani. Kama ningeng'ang'ania viti maalum vile mpaka leo ningekuwa pale kwenye viti maalum. There was no way, kwa sababu mbunge wa viti maalum una pesa, mtu mwingine kukushinda ni ngumu sana, pengine wewe mwenyewe uwe umetaka.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kwa bahati mbaya sasa ile kanuni tulikuwa tumeitengeneza haikutekelezeka. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Sisi wenyewe tumo kwenye baraza, sisi wenyewe ambao tunaambiwa 10 years mwisho ndio watungaji wa hizo kanuni. Kwa hiyo ikawa ngumu, tuka lobbying here and there and there, tunafanya lobbying mpaka wakubwa wanasema basi tuwaache. Lakini hapo mwanzo vilivyokuja chini ya Mama Anna Abdalla, chini ya Anna Makinda, ambao hao ndio mabingwa wa viti maalum kuhakikisha tunapata viti maalum, waliweka utaratibu huo mzuri, lakini hautekelezeki huo utaratibu wa 10 years. Sisemi mimi watu wa 10 years mwisho, na mimi pia nauona mgumu, hautekelezeki. Moja linawafanya wasiweze wanawake kuingia kwenye majimbo. Kwanza ule mbunge wa jimbo ule atafanya urafiki na wewe mpaka utamuona kaka yako mmezaliwa tumbo moja.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo unasema mimi sasa nenda nikashindane na fulani, mimi nabakia huku huku. Uwezo tunao wabunge wa viti maalum ambao wameshakaa more than 10 years, wana uwezo wa kugombea kwenye majimbo, lakini yale mahusiano yetu sasa wabunge wote tulivyo kumwa, yani inataka uwe na nguvu sana.
Maalum.
Mtu kama Mama Sita amepata pale, mume wake alikuwa pale amepata. Lakini kuna watu ambao wameanza tu mfano ana Malecela yule pale, yeye alienda moja kwa moja akasema mimi nagombea, na kweli akashinda. Alijaribu hapa akakosa, lakini baadaye alipoenda jimboni kwake akashinda.
Bila kupita huku kwenye viti maalum.
Ehe, wapo tuna mifano mingi tu ya kina mama ambao, lakini tuliwapa condition, mnapokuwa mwanamke anagombea viti maalum, ametoka kwenye viti maalum, mwanamke akiwa anagombea kwenye jimbo, Nyie huko kwenye kamati kuu, kwenye neki mwanamke, tupate basi mtufikirie hata tukiwa wa pili, mtuteue. Hiyo ilifanyika nyuma huko, lakini 2020 haikufanyika kwa sababu kila mtu ana misimamo yake. Lakini kwa kweli tungependa viti maalum visiishe, viendelee, lakini viwe vinazalisha wabunge wa majimbo. Umenielewa?
Naam.
Yaani wale ambao tayari wameshakuwa whether mara tatu au mara nne au mara tano, wajaribu waingie kwenye majimbo ili kina mama wengine nao washike zile nafasi zao.
Nashukuru.
Hiyo ndio ilikuwa idea ya mwanzo kabisa. Naweza kuna watu wanaweza wakachukia wakisikia hivi, waende kwenye makabrasha ya UWT. Hiyo kitu it is in writing.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari ambaye unatufuatilia katika wakati huu ni Mama Sophia Simba huyu ambaye tuko naye katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu Sophia Simba, nafasi yake ya mwisho kabisa kuhudumu katika serikali alikuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Hii alianza pale mwaka 2010 mpaka 2015, lakini 2008 mpaka 2010 waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora. Hali kadhalika aliweza kuwa mbunge viti maalum, lakini kubwa ambalo tunalitaja mpaka leo tumetumia muda mrefu kulizungumza ni mwenyekiti taifa UWT. Hongera sana kwa hili mama. Nakumbuka ulipata mtikisiko, nithubutu kusema wa aina yake, kwa sababu kwa haya yote ambayo yaliweza kutokea kwa kuyafanya na Sophia Simba alivyokuwa mwanamke wa nguvu kwa jitihada zako zote ndani ya UWT, ndani ya Chama cha Mapinduzi, mwaka 2017 kama sijakosea, Chama cha Mapinduzi kikakutoa uwanachama, ulitumbuliwa.
Nilitumbuliwa. Right.
Sasa hili lilikuathiri vipi?
Liliniathiri vibaya, vibaya sana. Maisha yangu yote nilikuwa kwenye UWT, kwenye Chama cha Mapinduzi. Liliniathiri zaidi sababu zilizonifanya nifukuzwe. Hiyo iliniathiri zaidi kwa sababu jambo lote lilisukwa likakubalika na nikawa hata pa kutokea sina. Unajua chama chako kikishakaa kikishasema umeshafika kwenye neki kule, mimi nilikuwa naona kama mambo ya kawaida tu, lakini ikitokea. Lakini nataka ujue ndugu yangu, unapopanda juu sana spidi spidi, kuna wengine wanashika kamba wanajitahidi kukushusha.
Ndio.
Sisi kwenye lugha zetu za wanaharakati tunaita PhD, pull her down au pull him down, and they did it. Ilipofika mwaka 2015 ilikuwa eh? Mimi kwanza nikushawaambia mimi sitokuwa mwenyekiti wa UWT for more than 2 terms, lakini wengine hawakuamini
Yaani miaka 10 tu inakutosha.
mimi, na nilikushatangaza. Kulikuwepo na kina mama wawili walikuwa wanataka wenyekiti wa UWT taifa. Hao ndo walikuwa behind hiyo scene yote. Wakasema mimi Sophia Simba alikuwa anaenda usiku kwa Lowassa anampa siri za CCM. Unajua ni vijana ambao hata siasa hawajui, kwa sababu Lowassa ametoka CCM kamati kuu juzi. Kuna siri gani ambayo haijui ya CCM? Lakini waliyatengeneza vizuri. Lowassa last time nilimuona mimi nilipoenda kumwambia bwana usitoke CCM. Baada ya kutoka CCM mpaka hapa naongea, sijawahi kukaa na Lowassa mimi. Lakini walitengeneza wakasema mimi nilikuwa naenda kwa Lowassa namwambia hivi na hivi. Bahati nzuri huyu aloliinjinia hilo jambo alikuwa na jamaa yake kwenye usalama, usalama nao wakalipiki, wakaanza kusema ndio kweli alikuwa anaenda ne.
Likasukwa vizuri, kila nachosema hawanielewi mimi, mpaka wakisema kuna watu walikuwa wanaenda kwa Lowassa, nilikuwa siamini kwamba it is me. Kwa hiyo anyway, nikafukuzwa mimi, nimefukuzwa ilikuwa Ijumaa, something like that. Jumamosi mimi nikakimbia nikarudi Dar es Salaam, nikampigia simu Rais
Kipindi hicho ndio
Magufuli, nikamwambia mheshimiwa, nimeonewa. Ananiambia umeonewa vipi Sophia? Nikamwambia nimeonewa. Mheshimiwa Rais, unakumbuka mimi naongea na marehemu, mimi nilikuomba nitembee na mke wako nchi nzima wakati wa kampeni, unakumbuka? Akasema Sophia, nakumbuka. Kweli kama nilikuwa nataka kumfanyia kampeni Lowassa, ningemuomba mke wako niende naye. Akanambia kwa nini hukunikumbusha kwenye kikao? Kweli umeonewa. Na akanipa na Mama Janet, nikaongea naye, akanambia basi ataisha. Na ndio chanzo pale Magufuli, the third day nimekaa pale ndani mwangu, akanambia Sophia, andika barua ya kutaka radhi. Nikamwambia nitaombaje radhi? Mimi sijafanya. Akanambia hapana, jishushe ili niweze kuona tutafanyaje kwenye NEC. Lazima, manake kikao kikubwa kimeshakuachisha. Basi ndio nikaandika barua hii moja na ikaja ikasomwa 7 months later. Of course mpaka kesho mimi simlaumu Magufuli kufukuzwa kwangu mimi. Na laumu hawa Magufuli was new kama kwenye chama. Hawa waliokwenda na kupeleka haya maneno wameyasuka vizuri. Nashangaa manake nilifanya kazi kubwa wakati wa uchaguzi ule wa Magufuli wa mwanzo, nilitembea nchi hii mimi, nilifanya kazi kubwa mimi mpaka basi tena, lakini likaja likabiduliwa, nikaonekana nilikuwa sifanyi kampeni. That is what happened. Hiyo ndio kilichotokea. Na mpaka anakufa mimi Magufuli, kila siku nilikuwa namwombea Mungu. Kwa kweli nilikuwa naongea naye vizuri, hata nikiumwa namwambia naumwa, unaenda India, manake Magufuli ana pacemaker na mimi na pacemaker. Umeona, tulikuwa tunaongea vizuri. Alikuja akajua kwamba nimetengenezewa uongo.
ilipokuja kujibiwa barua na kusamehewa, ulijisikiaje? Kwa sababu tunamuona Sophia Simba akiwa amefanya makubwa ndani ya chama, lakini heshima tena inarudi kwa kujumuishwa kundini ndani ya chama kwa mara nyingine.
Hiyo ni sehemu ya maisha kwa kweli. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Nilikuwa pale nikaanguka mpaka chini. Rais wakati ule chama kikaniinua kidogo, basi nikajiona afadhali naweza kukaa na wenzangu wa CCM. Ukumbuke ukitoka kwa CCM unanyanyapaliwa na kila mtu. Nilikuwa mimi hata ofisi ya CCM siwezi kuingia, wanakuogopa.
Ndio.
Hata kama walikuwa wanajua kwamba si kweli, lakini walikuwa wanakuogopa. Lakini ile siku ile nilivyosamehewa, nilikuwa kama nilikuwa na mzigo mkubwa, nikautoa chini pwa. Na baada hapo akaniteua, akanipa mwenyekiti wa magavana wa chuo cha ustawi wa jamii ambacho mpaka sasa naendelea naye.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, hakika kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ndipo tulipofikia tamati leo katika kipindi hiki cha Zumari kutoka nyumbani hapa kwa Mama Sophia Simba aliyepata kuhudumu katika nafasi kadha wa kadhaa ndani ya serikali. Nafasi yake ya mwisho mwaka 2015, akianzia mwaka 2010 kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Lakini wizara nyingine ambayo alipata kuihudumu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, utawala bora. Alipata kuwa mbunge huyu viti maalum. Kubwa zaidi ni mwenyekiti taifa UWT. Ni mengi makubwa ambayo aliweza kuyafanya, tumeyasikia ndani ya kipindi hiki juma hili. Hakika nitakuwa mwizi wa fadhila na mkosefu mkubwa wa shukurani endapo nitasahau kusema asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa. Jina langu ni Jaafar Amiri Mponda. Kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayojiri kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania.
Twaitakia heri. Mwalimu.